Tupo watoto wachanga, tuna haja maziwa ya kiroho. Tulipungukiwa juma hii, tulitumikisha silaha zote tulikuwa nazo na zimekuwa na kutu, zinahitaji tena kunolewa mpya, kusukuliwa mpya. Paulo ameandika kwa Timotheo akisema ya kwamba kila vyombo kinachopatikana katika nyumba kinahitaji kutasafishwa, na kuna vyombo vya dhahabu vinasafishwa kwa moto, na vyombo vya miti vinasafishwa na maji, na kuna vyombo ambavyo vinahitaji kupa mafuta. Baba, utusafishe leo asubuhi, tunoe. Hatuna neno sisi, neno lako Bwana. Ubarikiwe Bwana, utukuzwe. Nasema asante. Naimba, naimba
upendo wa Yesu wanijaa. Mimi nitaimba,
Upendo wa Yesu wanijaza. Upendo wa Yesu wanijaza.
Upendo
Shangilie Bwana. Tunasema asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa wote ambao walijitahidi kuja, japo asubuhi kulikuwa baraka kubwa ya mvua. Sisi ambapo tunaishi katika Afrika hii ya kati hatuwezi kuelewa bei ya baraka ya mvua, lakini jaribu kwenda kwenye Afrika ya Magharibi, kwenda kwenye Afrika ya Kusini, fika Zimbabwe, fika Malawi, fika Zambia, fika Mozambique, Botswana, kuna wanapita miaka ya kutosha 10 bila hata kuona toni ya mvua. Udongo unapasuka kwa ajili ya ukame, na siku inanyesha mvua kunakuwa tena mfuriko mkubwa. Ndio maana kuna vitu vimoja ambavyo tungalimshukuru Mungu hata tujaona uzito wake, unene wake, kwa sababu kuna wengine wanavikosa. Iko baraka kubwa. Leo asubuhi tuna andiko tena tutasoma, au kuna maandiko ambayo tutayasoma kabla hatujasema kichwa cha neno letu la siku ya leo. Tutasoma andiko tatu. Andiko tatu, nilikuwa na Biblia ya Swahili, msomaji mzuri atusomee. Tutasoma kitabu cha Mwanzo sura yake ya pili, Genèse chapitre 2, mstari wake wa 7, verset 7 à 9 hadi 9, tunaruka 15 hadi 18. Baada ya hapo msomaji mwingine narudia Mwanzo Genèse 2 7 à 9, Mwanzo 2 7 9, tunaruka 15 hadi 18.
Mwanzo sura 2 mstari wake wa 7 hadi 9. Tusome kwa jina la Yesu.
Bwana Mungu akafanya mtu wa mavumbi ya nchi, akapuliza pumzi ya uzima ndani ya pua yake, na mtu alikuwa nafsi ya uhai. Bwana Mungu akapanda shamba kwa upande wa mashariki kwa Edeni, akatia pale mtu aliyemfanya toka udongo. Bwana akaotesha kila mti wa kupendeza macho na mzuri kwa chakula. Mti wa uzima vile vile ulikuwa katikati ya shamba, na mti kujua uzuri na ubaya. 15. Bwana Mungu akatoa mtu akamtia shambani mwa Edeni kulilima na kulichunga. Bwana Mungu akaagiza mtu akisema, wa kila mti wa shamba unaweza kula, lakini wa mti wa kujua uzuri na ubaya usile, kwa maana siku unapokula hakika utakufa. Bwana Mungu akasema, si vema mtu awe peke yake, nitamfanyizia msaidizi anayefaa kwake. Na kwa udongo Bwana Mungu akafanya kila nyama ya mwitu na kila ndege ya hewa.
Asante, asante, natafikia hata pale.
Amen.
Samueli wa pili, andiko la pili, Samueli wa pili, tutasoma sura yake ya 11 mstari wa kwanza hadi kenda.
Samueli wa pili 11 1 hadi 9.
Moja hadi kenda.
Na ilikuwa kwa mwanzo wa mwaka mpya, wakati wafalme wanapotoka kwenda vitani, Daudi akatuma Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote wakaharibu wana wa Amoni, wakazunguka Raba kwa vita. Lakini Daudi akakaa kule Yerusalema. Na ilikuwa magharibi, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya nyumba ya mfalme. Toka dari akaona mwanamke akioga, na huyu mwanamke alikuwa mzuri sana kutazama. Daudi akatuma na kuuliza habari za yule mwanamke. Mmoja akasema, huyu si Bathsheba binti ya Eliamu mke wa Uria Mhiti? Daudi akatuma wajumbe, akamtwaa, akakuja kwake, akalala pamoja naye, kwa maana amekwisha kusafishwa kwa uchafu wake. Akarudi nyumbani mwake. Mwanamke akachukua mimba, akatuma kumwambia Daudi akasema, nina mimba. Daudi akatuma kwa Yoabu akasema, unitumie Uria Mhiti. Yoabu akatuma Uria kwa Daudi. Na wakati Uria alipokuja kwake, Daudi alimuuliza habari za Yoabu na habari za watu na habari za vita. Daudi akamwambia Uria, shuka kwa nyumba yako na nawa miguu yako. Uria akaondoka nyumbani mwa mfalme. Zawadi ya chakula ilimfuata toka mfalme. Lakini Uria akalala kwa mlango wa nyumba ya mfalme pamoja na watumishi wote wa bwana yake, wala hakushuka kwa nyumba yake. Amen.
Ya tatu tusome Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura yake ya kwanza hadi sita, na tunamaliza hiyo andiko. Timotheo wa pili sura yake ya pili tafadhali, 1 hadi 6.
Pili sura 2 mstari wa kwanza hadi 6 inasema hivi: basi wewe mwana wangu, uwe hodari katika neema iliyo kwa Kristo Yesu. Na maneno yale uliyoyasikia kwangu kwa washuhuda wengi, maneno haya uwekee watu waaminifu watakaofaa kufundisha wengine vile. Vumilia taabu pamoja nami kama askari mwema ya Kristo Yesu. Hakuna mpiga vita anayejitia katika maneno ya dunia hii, maana ampendeza yeye aliyemwandika awe askari. Kama mtu akishindana katika michezo, hapewi taji kama asiposhindana kwa halali. Mlimaji mwenye kusumbuka na kazi anapaswa kuwa wa kwanza kula matunda. Amen.
Amen. Leo asubuhi tutaongea kuhusu neno tunaitwa kupalilia na kuchunga. Tunaitwa kupalilia na kuchunga. Ukisoma Mwanzo kabla sura yake ya kwanza, sura ya kwanza mstari wa kwanza, Mungu aliumba viumbe vizuri sana. Kulikuwa kabla hajaumba mbingu na nchi, aliumba malaika na wakawa na katika makundi makundi. Kuna maserafi, kuna makerubi, kuna malaika wa kila aina. Kuna malaika wakuu miongoni mwao mlikuwa Ibilisi. Na huyu wakati wanakaa, Mungu alikuwa na mpango tangu kale, kabla mbingu na nchi haijaumbika, kwa sababu aliumba viumbe kwanza ambavyo waliishi pamoja, walishirikiana pamoja. Na wakati waliposhirikiana pamoja, ndani ya moyo wa Mungu mlikuwa aumbe mtu kwa mfano wake. Na inaonekana ya kwamba malaika wa moja kama vile Mikaeli ambaye ni malaika wa Mungu, Lusifa au Lusiferi ambaye ni malaika nyota ya asubuhi, malaika mkuu wa mwana, na Gabrieli ambao ni malaika mkuu wa Roho Mtakatifu. Ilibidi walijua siri hiyo. Waliona gisi mpango wa Mungu alionao kwa ajili ya kuumba mtu. Na kwa sababu alipata hiyo habari, alijua kama mlinzi, malaika mlinzi. Huyu Lusifa wanamwita ni kerubi. Kazi yake ilikuwa kuleta ibada machoni pa Bwana, kumwabudu Mungu usiku na mchana, kumwabudu. Ilibidi alijua siri hiyo. Alijua yale ambapo Waebrania ameandika sema, sikuambia siku moja kwamba malaika atakuwa mwanangu, lakini mwambia mtu ya kwamba utakuwa mwanangu. Wivu ukaanza kumeta ndani yake. Isaya ametuambia na kitabu cha Ufunuo umetuambia, Isaya akasema, mimi nitaketi kwenye baraza ya Bwana na nitakaa juu ya kiti chake cha enzi, nitatawala kwa nafasi yake. Isaya 14 mstari wako 12 hadi 14. Mimi nita. Mungu alipoona hayo akamchukua Huko alikuwa Lucifer, Luciferi, na akasema wakati huko utaona kile nitafanya. Akamchukua akamtupa chini. Lucifer au shetani alipofika hapa akaitwa shetani, mwongo, mdanganyaji, mshitaki wa ndugu zetu. Akatupwa na alichukua nusu ya tatu ya malaika nao wakamfuata. Hangalienda peke yake. Alipotupwa juu ya bahari, akatupwa, mbingu zikalia, ole ulimwengu, kwa maana ametupwa yule Ibilisi diabulo. Na wakati alipotupwa, wanasema ulimwengu wote ulikuwa unajaa maji, bahari ilikuwa mahali popote, lakini kulikuwa ukiwa na utupu, kulikuwa ukiwa na giza, giza, utupu na ukiwa. Alifikiri ya kwamba akifanya hivyo ataweza kupangua mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu haubadilike. Kenye Mungu anakusudia lazima kitatimia. Sifa kwa Bwana. Mungu akasema nifanye nini? Akasema akapeleka roho wake, akatulia. Sifa kwa Bwana. Sema kutulia. Kutulia juu ya bahari, kwenye kuwa utupu, kwenye kuwa ukiwa na kwenye kuwa giza. Kama kuna watu leo asubuhi wanasikia utupu, giza na ukiwa, ujue Roho Mtakatifu yuko juu yako, yuko anatembea, anatulia. Utupu haumwambie kitu, ukiwa haumwambie kitu. Ametulia, amelala, amedhibiti, anamiliki utupu na nguvu zake zote. Katika ulimwengu wa kiroho kuna mambo mengi. Nakumbuka 63 tunakimbia vita ya Mulele kutoka Katanga, tutakuvuka macho kidogo, hii macho sio kama Mungu. Ndo mara ya kwanza baba alikuwa na boti hii orbo. Tunataka kuvuka kutoka huko Kalemie Katanga twende Kigoma. Tunaona meli, mimi nilikuwa naziona mashua kama Emmanuel 24 inangaa, mnajaa watu weupe tu. Na wakati ambapo tunaona hiyo, hii wanaita mote spring, ni kachuma kadogo hivi kana katika, tunageuka. Ndani ya mtumbu tulikuwa na babu yetu moja alikuwa mchawi tena mkuu. Ndio nikajua katika bahari kuna miungu, kuna mapepo. Mapepo iko ndani ya bahari, iko. Haiko vile na picha mweusi kama tunaijua. Na Yesu alikuwa juu ya bahari. Hatukuvuka kwa sababu vitu viwili. Kitu ya kwanza, bulozi hayamake mwingine, haipasulake bahari, haendaki ng'ambo ya pili ya bahari. Ya pili, Mungu labda kupenda, tukarudia. Ilitusumbua sana. Wakabadili spring. Najua jina tu, sijui sasa ni maana ni nini. Labda Papa Ephraim ndo anaweza kujua, alikuwa na maorbor. Sijui kama ingana na spring, kachuma kadogo huku chini. Mbona nadhani? Asante. Naweza kujua ile. Ni miaka imeshapita.
Wanajaa tele ndani ya bahari. Mungu akasema, acha, nataka kufanya upya, nataka kudekore nchi, bahari ambayo imekuwa na ukiwa, ili niandae kuumba mtu kwa mfano wangu. Sema haleluya. Sema haleluya. Wivu ulikuwa ndani yake, na akasema nuru ikuwe, na ikawa. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Nuru ikuwe, na akakemea pepo, ukiwa akaukemea. Nuru ikawa. Haiko nuru ya jua. Ni nuru ya mwana wake kondoo. Watu wa mwana kondoo. Watuambia siku ya tutakapotawala, wale ambapo watatawala miaka 1000 hawatakuwa na haja ya mwezi, jua wala chochote. Yesu mwenyewe atakuwa ndiye nuru. Sema haleluya. Sema haleluya. Yesu ni nuru katika giza. Hasa huyu hakubadilisha mpango wake, akaendelea na mpango huu. Mpango wa nini? Ya kwamba aliharibu yale aliyotarajia Mungu kufanya. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Ukisoma sura ya kwanza na sura ya pili inasema namna moja, lakini kwa njia tofauti. Tutasema kwa yale ambayo kwa nini hii ya kwanza inasema hivi, ya pili inasema hivi. Sasa Mungu anaumba mtu kwa mfano wake. Baada ya kumuumba akamwambia, akamtia katika bustani. Na alipomtia katika bustani akamwambia, sikiliza. Sura ya kwanza anasema kambariki. Akasema utawale wanyama, wa ndege angani, samaki baharini, vyote vyenye kutambaa juu ya udongo, vyote vitawale. Lakini hapa anasema amempatia kazi mbili kubwa. Anatia kumwambia palilia au lima na uchunge na ukinge. Amempatia uwezo wa vitu vitatu: kinga, palilia na uchunge. Achunge nini? Achunge adui. Kwa wakati ule mtu alikuwa alipoumbwa alikuwa mamlaka kuliko shetani. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Siku ile alikuwa na mamlaka kuliko Ibilisi. Chunga. Na wakati alimwambia hivyo alikuwa bado hajaumba, kufuatana na sura ya pili, hajatoa mbavu. Tulisema mingi kwa juma iliyopita, tutaingia mwale kwanza, ili itakuwa siku nyingine. Akatoa, kabla hajatoa akamwambia, nakwambia chunga, palilia, palilie na ulinde shamba. Najua yule mwovu ana mpango akukesha, hata lala atafika. Sasa alipanda katika bustani ya Edeni, katikati miti yote ilikuwa nzuri kwa kula na kwa kutazama, lakini kulikuwa miti miwili ilikuwa karibuni hivi, ilikuwa inapambana. Kulikuwa mmoja katikati ya shamba, ni mti wa uzima. Mti wa uzima inamaanisha uhai wa Mungu. Mungu yuko hai na mamlaka yake. Ndio maana ya ule mti wa uzima. Na Mungu hakusema kitu kwa ajili ya mti wa uzima. Anasema tu kwa ajili ya mti wa kujua mema na mabaya. Na mti wa mema na mabaya ilimaanisha angalisho kwa mtu uzima wa shetani na mamlaka yake. Chagua vitu viwili, kinga. Kuna vitu vingi vinahitajika kupaliliwa katika ulimwengu wa kiroho. Paulo anaandika Wakorintho wa pili 13.
Nadhani 13 sura ya 5 nasema, chunguzeni kama mungali katika imani. Imani yetu inahitajika kupaliliwa. Imani yetu inazidi kupaliliwa. Anaambia Wakorintho ya kwamba chunguzeni kama mungali katika imani. Wokovu wetu unahitaji kupaliliwa. Wokovu wetu. Wafilipi 2:12 inasema nini? Tumikieni, palilieni wokovu wenu katika woga na kutetemeka. Wakristo wanafikiri ya kwamba baada ya kuokoka imetosha. Sivyo. Kungali kazi. Kama usipopalia shamba, magugu itapanda. Na yakipanda kuna vitu viwili. Ukipenda kutoa magugu, utangoa magugu na mimea. Usipopalilia pembeni ya nyumba yako, nyoka itaingia katika nyumba yako. Na kuna watu wengi wanaogopa nyoka hapa. Kuna siku moja tuliona nyumba, katika nyumba fulani unaingia nyoka. Katoto hivi. Na nikaona mama, nyoka, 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 nikasema kando kando kuna majani. Kuna mama mmoja alitia pembeni ya nyumba yake akapanda miti mingi. Na kila wakati alikuwa anaumwa na nyoka. Bahati nzuri alikuwa na jiwe nyeusi, pierre noire. Kuna vitu katika ulimwengu wa kiroho vinahitaji kupaliliwa. Wokovu upaliliwe, karama ipaliliwe, huduma ipaliliwe na ichungwe kufuatana kuona kama iko gisi Mungu alivyokuita, alivyokupatia ile neema. Vipawa vipaliliwe, upendo wetu upaliliwe. Kupalilia, kufyega, ili kwa nini? Kwa sababu itoe matunda yaliyo mema. Sifa kwa Bwana. Sifa kwa Bwana. Usipopalilia matunda itatoka mazuri. Katika ulimwengu wa kiroho kuna vitu vingi vinahitaji kupaliliwa tangu tulipozaliwa. Maombi yetu yapaliliwe, mahubiri yetu yapaliliwe, kila kitu Mungu anataka kipaliliwe kwa nguvu za Roho Mtakatifu, zipaliliwe. Katika ulimwengu wa kimwili, mahali ulipo kazini, kazi yako ipaliliwe. Ukiingia jua kwamba nimeingia mahali ambapo watu wote waamini kama mimi. Tulisema habari ya Danieli hapa. Mungu, fanya hawa wote ambao wanatumika na wao hata ni wakuu juu yangu, nipatie neema, nipalilie, nipate hata mtu mwingine mmoja ambaye tutakuwa na imani moja. Sokoni palilia, jamaa ipaliliwe, ushirika wa mke na mume upaliliwe, watoto na baba ipaliliwe. Leo kuna watoto watabarikiwa. Tusipopalilia ushirika wetu na Mungu upaliliwe. Mungu anapenda upaliliwe. Sasa Adamu ameacha mke wake aende apalilie mwenyewe shamba. Ndio shida yetu. Kama Daudi hapa, ilipokuwa mwanzo wa mwaka, ilibidi ya kwamba kila mfalme aende vitani. Kila mfalme aende vitani. Yeye baada ya kupenda kujenga hekalu, amekwisha toka kwa shida Solomona, ya Absaloma na kadhalika. Mwanzo wa mwaka, katika maisha ya utumishi, katika maisha ya nyumba, kuna vitu ambapo nitashindwa kusema Kiswahili, qu'il faut même pas déléguer. Kuna kitu ambacho Mungu anapenda mwenyewe ukifanye, hapendi utume mtu mwingine kwa nafasi yako. Daudi amebakia nyumbani, ameridhika kuitwa mfalme. Ninajiuliza kwa nini Adamu alibakia ile ambayo alipewa hii, alitosheka.
Akamwacha apalilie achunge. Haikukuwa kazi ya mwanamke. Walibidi ya kwamba waende wawili. Mahali wawili ama watatu wakusanyika kwa jina langu niko hapo. Sema haleluya. Anaacha mke wake aende peke yake. Kuna shida. Tuchunge na tupalilie. Na mimi napatia wewe Adamu matokeo kwa Daudi. Paulo ameandika kwa Timotheo wa pili sura ya kwanza, sura ya pili, habari ya mtu mwenye kuajiriwa kwa ajili ya vita. Hakuna mtu ambaye anayeajiriwa au anayeingia katika vita anayeshughulika na mambo ya dunia. Daudi anabaki nyumbani. Na shangaa mpaka lini tutabakia observateur, tutabakia watu wa kuangalia angalia, kungojea. Mungu akuita watu ambapo wa kungojea ngojea. Anapenda watu ambapo wanachukua vifaa waende kupalilia, waende kuchunga na waende kusafisha vitu vyote wavichunge. Daudi anabakia nyuma, amelala, amelizika. Alikuwa na wakamanda 30, na kati ya hao makamanda 30 alikuwa na wengine wa zaidi yake watatu, na juu ya hawa watatu kulikuwa Yoabu. Hawa ndiye majeshi, wanasema hawa ndio wanasema waliyekuwa washindi sana. Labda siku moja tutayasema. Anaacha Yoabu aende vitani. Matokeo, anasimama kwenye dari, anatembea, macho yake inaanguka. Sisi tulio hapa hatuwezi kuelewa. Pale kwangu mimi naanza kuelewa sasa. Kuna wajirani wanajenga nyumba ya mahitaji kama ni tatu, kama nivo kama tatu nne, wanaweza kuangalia hivi. Ukipenda ule Nyamugo, nyumba zinapandikishana hivi. Kuna mahali ambapo walikaribisha mgeni fulani tulikuwa na yeye na akapenda kujisaidia. Akamwambia ngojea, kungali mtu kule atakuangalia chini unapokuwa. Wewe siko chini na parsela mwingine kwa hapa juu. Na wakati alipotupa macho akaona mwanamke mrembo sana. Mwanamke mrembo sana. Kutokwenda vitani, kutokupambana kwenye vita. Wakristo, sikilizeni. Hii dhambi ingali mpaka leo. Kutokufanya kitu. Kwa nini watu hawafanye chochote? Niseme, kwa nini watu hawapendi kupalilia? Mmoja anasema kwamba sina wakati. Biblia iko wazi, inasema hivi: tumikeni Mungu kwa wakati unapofaa na usipofaa. Nikimtumikia wakati unapofaa tu, siko mjakazi, siko mtumishi wake. Unafanya vizuri kuja siku ya leo, hata mvua ilinyesha. Anasema tumikieni Bwana wakati unapofaa, unapofaa na usipofaa. Wengi wanaona dunia jinsi ilivyo nzuri, tamu. Iko tamu kweli, iko tamu. Lakini Mungu anasema tumikeni Bwana wakati unapofaa na usipofaa. Ni sababu ya kwanza ile. Nyingine ni kutokujua nyakati au majira. Anasema kila kitu kina majira yake. Kuna wakati wa kubomoa, wakati wa kujenga, wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna. Mhubiri sura 3 mstari wake wa kwanza hadi 5. Hawajue majira. Lakini Paulo anasema katika Warumi 13:13. Hii ni wakati wa kuamka, si wakati wa kulala usingizi. Kwa sababu ukombozi wetu ni karibu kuliko vile wakati tulipoamini. Kutokujua majira, watu wengi wanalala. Biblia wasomi, maombi waombi, Kusanyika wakusanyiki. Wakifika kabini katika kanisa wanakaa kama jinsi wanaona ni kawaida. Wakipata kazi hawajui kama ile kazi mtatoka jaribu, na mnataka wale walio ndani ya ile kazi wapate kuokoka, wamjue Kristo, ili siku moja watakapogeuka Mungu awageuze. Kila kitu wanapata wanaona ni kawaida. Anasema wakati umefika, wengine hawajui kama ni mavuno. Sura ya 4 Yohana 35. Yesu anasema mwanamke Msamaria. Kuna sababu nyingi watu wanajitia. Mwanamke Msamaria wanasema habari ya maji, wanaanza maji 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 maji, mwisho wanamaliza habari ya mimi niko maji ya uzima. Anakimbia mjini na anaambia wanafunzi walikwenda tafuta chakula, nawaambia nasema kuna baki miezi mitatu, miezi minne, tano, 10. Inueni macho yenu muone mavuno imekwisha kuivya. Ombeni Bwana mavuno apate kutuma wavunaji katika mavuno yake. Sema haleluya. Sema haleluya. Kuna sababu nyingi watu wanajitia. Kuna siku moja nilikuwa natembea katika treni na nikaona pembeni yangu ilikuwa underground, chini ya udongo. Kuna kijana mmoja anakaa kwenye kona, anakamata kitabu, anatia gazeti huko, anatia kuvertire huko. Sasa mimi heshima ya kule kwenye ambapo nilitembea, bwana, ile heshima sana. Mtu akiwa mtu mzee akiingia, mtu mlemavu wanachukua, wanamwachia nafasi. Na mimi nikajitosha kwenye niko niangalie kenye nasoma. Nikaona yuko anatembea katika treni kwenda kazini, lakini yuko anasoma Biblia yake. Sema haleluya. Apate uzima ndani ya neno la Mungu. Tunaonea Biblia haya, sivyo? Ona mavuno yameivya, si vibaya kama Mungu amekuinua. Kwa nini Mungu amekuinua wale amekupatia na unaona kwamba tabia yao haifanani na Kikristo? Palilia, anza kupalilia sokoni, palilia ndani ya bisi, palilia katika safari, palilia. Kuna ndugu moja, mchungaji mmoja kutoka Kamerun, kulikuwa konferensi kubwa hapo Korea Kusini kila mwaka. Marehemu Yonggi Cho alikuwa anafanya hivyo. Sasa sisi tulibakia, yeye akaenda na akatuletea ushuhuda. Kufika njiani kutoka hapa kwenda Korea ni saa ndefu sana, kuna maiskale mengi sana. Sisi tulikosa kwenda, na kama tulikosa kwenda, kapteni akaambia watu wa kwamba ndege ikapata shida, elisi moja ikaharibika, watu wakaanza kulia. Na wakati alianza kulia, yeye akasimama ndani ya ndege, ndio kuku. Unajua, nina mama moja nilipokwenda Kindu, tulirudia na akakando ka ndege kadogo. Kumbe ni mara yake ya kwanza kutembea katika ndege. Tulifika ng'ambo za Walikale kule, mawingu kawa mengi. Sasa mama na mtoto wake waliomba Mungu, wakaanza kulia, kukemea shetani, na wakaanza kulia, wakalia sana. Mtoto naye akaanza kulia. Ilibidi mtu mmoja atoka akamwambia mama, usiogope, Yesu yuko hai. Sema haleluya. Sasa huyo ndugu mtumishi wa Mungu akasimama akaanza shukuru Mungu. Hakuna pita, wakasema wale wa hoteli, wale ambapo wamsika, mama bwana kaa kimya. Akaanza na mwisho akasikia Roho Mtakatifu akamwambia, imba wimbo À toi la gloire, au ressuscité, à toi la victoire pour l'éternité. Brilla Des lumières, l'ange descendu, il roulait la pierre du tombeau vaincu. Alipokuwa naimba, pilota alipokuwa akaona kidole cha mtu kinasimama chini ya ndege ya avion, na akaona ile mtetemeko unaisha. Wakamchukua wakamtia kwenye kabina ya pilote. Wewe uko nani? Akamwambia niko mtu kama watu wengine. Wakati ulikukataza usipige kelele, ulipiga kelele. Na tazama sasa mambo yako sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Yesu akiwa enzini. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Mambo sawa sawa. Ona mtu aliyepalilia katika ndege. Walipoona pilote, kwa pilote amekuja kusema ile mambo yalikuwa swali, wengi waliokoka. Sema haleluya. Sema haleluya. Ona alisimama kwenye zamu yake. Alijua ndege katika hatari. Na kaliita Mungu, siendi kufanya jambo lolote, ninaenda kwenye conference ambapo watatulisha neno la Mungu. Na ndege imekuwa, walikuwa watu karibu 500. Kuna ndege za watu 500, karibu 500. Ziko kubwa. Na wengi wakaanguka chini. Na alipofika katika nchi ya Seoul, mji wa Seoul, Korea Kusini, wakasema hautatoka. Na alikuwa na dola makumi matatu, 300 ndani ya mfuko wake. Wakamwambia, wakampatia sheke 2. Wakamuuliza, unajua bei ya ndege moja kama hii? Sema sijui. Unajua gharama ambayo tungalilipa kama watu 500 wangalifariki? Sema sijui. Sema hesabu ya pesa ambayo unataka tuandike kwenye sheke na jikue zako. Oh, haleluya. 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 Oh, haleluya. Oh, la sara na kashi. Oh, Bwana asifiwe. Sababu kwa nini? Kuna sababu nyingi. My goodness. Wanasema ni nani ambaye atakayelisha kondoo za Mungu? Luka 12:11. Yesu anaambia wanafunzi wake, wakati unapofaa, usipojua nyakati zako, majira ya Mungu, hautasimama kwa zamu yako. Kwa sababu Habakuki alijua yenye Mungu alikuwa anasema kwa ajili ya taifa la Yuda. Alisema nitasimama kwa zamu yangu, nitaona yale Bwana atakayofanya. Wa baba, kesheni, usitarajie kupata kenye kupanda. Panda na utavuna. Palilia ushirika wako na watoto wako, watoto walio hapa. Palilieni ushirika wenu na baba zenu na wazazi wenu. Palilie. Matokeo ya Adamu kutokupalilia, matokeo ya Daudi ambaye anaitwa Yesu mwana wa Daudi, anaona binti mzuri. Kama uko hapa ndugu yangu, tafadhali Mungu anakuhitaji leo. Achana na mguu nje mguu ndani, matokeo yake ni mabaya. Daudi amefanya mzaha na Mungu, ametaka kujenga hekalu la Bwana katika sura Samueli wa pili 7, amemwambia Nathani, Nathani, nataka kumjengea nyumba. Mimi nakaa katika nyumba mzuri, si vibaya. Nataka kumjengea nyumba ya mzuri ya miti yenye kunolewa kutoka Lebanoni na kadhalika. Mungu akamwambia sikusema hivyo. Huyu nabii Nathani akamwambia, mwambie afanye jinsi unavyosikia. Mungu akamwambia mimi sikusema hiyo. Rudia, mwambie asijenge. Si yeye atakayejengea nyumba, atakayejengea ni mwana wake. Mwana wake atakayekuja baada yake, hapana yeye. Unaona ujanja alifanya Daudi? Dhambi ni mbaya.
Dhambi ni mbaya. Anaona mwanamke anamleta, alimlete huko. Usimtendee mabaya mtu mdhaifu kwa sababu udhaifu wake. Kamata mke wa watu, fanya uzinifu na yeye, mimba imepatikana. Akaja kumwambia mfalme, nakuwa na mimba yako, nakuwa na mimba yako. Shetani akamwingilia, anakula mti wa kujua mema na mabaya, pale afanye Mungu anayataka. Akachukua, munitie Uri ambaye ni Mhititi wa Kanani, mmoja wa makamanda wa jeshi wa jemedari, akamuita, vipi kule vitani, namna gani huko vitani, viko namna gani? Vipi huko vitani ulipo? Akasema tuko sawa na kamanda wangu wa jeshi Yoabu, anatembea vizuri na jeshi liko. Sasa basi kwa wewe tulizana, enendo kalale kwako. Anapenda ile mimba isemekane ya kwamba ni ya Uri. Akamsema asante. Uri akaenda akalala nje na waskari wanalala pale nje. Sasa sitaenda nyumbani mwangu. Wakamwambia mfalme, huyu mtu, huyu kamanda alikataa hataenda kwake. Hataenda kwake. Unajua si vibaya. Unajua kwa nini waganga wanavaa kama blues mweupe? Kama ni mimi nikifanya hili nikivaa utaona matoni ya damu inaanguka huko. Mavazi meupe ina maana mingi. Akasema dhambi ya kila mtu katika maisha yetu. Watu wetu wanaweza kufanya dhambi, lakini wewe ambaye Mungu ana mpango na wewe, kidogo tu ukifanya itatembea katika Goma mzima, Kongo mzima, Afrika mzima. Ndio jinsi ilivyo. Kuja kwenda ukalale kwako. Nani anaweza kukatala? Mfalme anamwambia wewe ulale kwake na atoke vitani. Sasa haleluya. Hapana kukubali mtu akuhurumia namna hiyo. Akalala pale nje na wagarde koro pale nje. Akamwambia mfalme, mtu akwenda. Akwenda, sema basi mwache. Kuja. Vipi? Tukule chakula saa 6. Akaomba chakula, akampatia kinywaji ya kukunwa ambayo iko ya kulewesha. Iko pombe kasikisi yenye ambayo ina chacha. Alewe. Sema wende, akawaza ili kulewa itamfanya kwamba aende kwa mke wake. Akasema sitaenda. Akalala tena pale nje. Sitaenda kwa mke wangu. Akamwambia hivi mfalme, itakuwaje mimi? Oh, sema haleluya. Sema haleluya. Mtu mtaifa aseme hivi, hema ya Bwana, sanduku ya agano iko kwenye vita ya mapambano, majeshi wanalala porini, na mimi niende nikajifurahishe katika nyumba yangu, sitaenda. Sema haleluya. Wenzangu vitani, wenzangu wanaomba, wenzangu wanaenda kwa upendo, wenzangu wanatoa, wenzangu wanaogopa Mungu, mimi niende nikajifurahishe, nikajifurahishe kwa bibi yangu, sitaenda. Kesho akasema yule mtu mwenyewe alikunyisha ile primus like ya nguvu, alikataa kula kwake. Sema leta karatasi, leta karatasi, nataka kuandikia Yoabu amtie huyu kijana kwenye mstari wa mbele, na wakati wataona maadui wamekuja, watamwachilia mwenyewe, na wanakimbia na wanamuua. Dhambi, wamuue. Na kweli Yoabu hakujua kitu, anaona kibarua kimekuja. Nani anakibeba? Ni Uri mwenyewe anabeba barua ya mauti yake, kama jinsi Yesu alibeba msalabani mwenyewe, kama vile mwana Isaka alichukua makuni mwenyewe. Hajui ndani, angekuwa ni mimi ningalifungua barua nione imeandika nini. Hakufungua. Mtiifu kama huyu anaenda kwenye vita, wakamtia kwenye vita mapambano mstari wa kwanza peke yake, wakamwacha, Wakamuua, wakamuua. Mwanamke aliposikia habari mume wake amekufa, akalia, akafanya kilio siku 7, yuko analia. Wana Mungu wa dhambi. Mungu akamwambia Nathanaeli, sisi tulio wazazi mahali hapa, Nathani, enenda ukamwambie nimeona mambo ameyafanya ni mabaya zaidi. Nathanaeli akamwambia, kulikuwa mtu mmoja alikuwa tajiri, alikuwa na ng'ombe na kondoo maelfu, akapata mgeni. Sasa akampigia moja ile zile kondoo. Baada ya kumpigia kondoo, akaenda tena kwa yule ambaye alikuwa na moja, akachanga pale, akapiga ile kondoo ya ule mtu mwenye ambaye alikuwa anahangaika hana kitu. Unaona jibu yake? Ni nani yule anastahili kuadhibishwa? Nani yule? Hauawe na alipe mara nne. Nabii akaja akamwambia ni wewe, ni wewe. Nilikupatia wake wa Saulu wote uko nao, Abigaili mke wa Nabali uko naye. Haukutosheka tu, nilikutoa mbali. Roho ya mwanadamu kutokutosheka, kutokupalilia, kutokujua wakati ambapo anapaswa kuwa mwenye kuwa na wakati wangu wote, wakati wa Mungu. Hata nikitembea kwenye gari, nikitembea kwenye miguu, kwenye moto, nianze kumwambia Mungu asante. Moyo wangu uwe katika ushirika pamoja na Mungu. Moyo wangu uendelee kusononeka machoni pa Mungu. Hawana wakati, ni wewe. Na akamwambia, kwa sababu umefanya hivi, upanga hautatoka nyumbani kwako. Upanga hautatoka nyumbani mwako. Kwa sababu umefanya hivi. Kama inabidi ya kwamba kutubu, tutubu. Ya pili, ulifanya usiku udhirifu, wanawake wako watalaliwa mchana mbele ya jua kali, na moja kwa nyumba yako ndio atafanya hivyo. Kutokupalilia. Naogopaka mtu ambapo kijana uliye mahali hapa, bebesha mwana watu mimba, mchukue, ni bibi yako. Mnanisikia mzuri? Mabinti mlio hapa mnisikilize. Wa baba, wewe mtu uliye naye akuwe mfupi. Leo anakuwa mfupi, wakati ulimuoa alikuwa namna gani? Leo anakuwa mweusi, mbele alikuwa nani? Vikamrudilia. Amnoni akalala na Tamari mwana wake, binti wake. Shida ikakuja, wakaua Amnoni. Ye ule wake zake wote mchana, mtoto wake akalipuka. Mungu alikupatia wajibu. Mungu hatuwezi kuchanga meza ya Bwana na meza ya shetani, sivyo? Mungu atabaki kuwa Mungu mara tatu takatifu. Na ujue kila unachokipanda utakivuna. Ukipanda amani utapata amani. Biblia tuambia, tulisoma Jumajana tukasema kwamba Mungu anaheshimu wanamheshimu. Lakini kitabu cha Injili ya Yohana kimesema 12:26, Bwana anaheshimu wanayemtumikia, wanaomwogopa. Je, Mungu atabaki ni yule, lakini Mungu ni mwaminifu. Baada ya kumwambia Mungu nakosa, Mungu unisamehe. Juma kesho tuko hii dimanche unakuja tutabariki ndoa. Kila siku tuko na bariki mandoa hapa. Kesho inakufa. Nini sababu zinaanza kuonekana? Kwa Mungu hakuna sababu.
Ulimwitaka sheri, shabakie sheri siku zote. Shilimwitaka bila wewe siwezi kuishi. Sasa unampewa, anaharibika nini? Uliomba neema Mungu akupatie huduma, inakuwa na matatizo. Sasa kuko nini? Uliomba Mungu akupatie kazi, inakuletea michoko. Sasa unaanza kuyama, kuko nini? Palilia. Palilia. Walikupatia kazi, labda mshahara ni mdogo. Palilia. Uliza Mungu, palilia. Wana wa Israeli katika nchi ya Babeli wanaanza kulalamika, mbona Mungu umetuacha? Tutaomba, tutaomba. Sema mfunge vinywa vyenu. Yeremia 19 mstari wa 10 12. Ombeeni salama yenu inaambatana na ile nchi mnaokaa, hata wanaofanya vibaya. Palilieni, hoane, ombeni juu ya nchi ile, muibariki. Ikibarikiwa na ninyi mtabarikiwa. Adamu anafanya mzaa hapa, anabakia yanapata cha mtema kuni. Watoto hawa wenyewe ambapo tunazaa, na wengine watabarikiwa leo na wengine walishabarikiwa. Itakuwa miziki inafika pale, ndio hivi mletea kwa kanisa hivi. Mama, palilia wokovu wako, palilia mivao yako. Baba, palilia kinywa chako. Kuna watu masemi yao hayajapaliliwa. Sibaoni na jaa munyu. Palilia. Adamu unafanya hivi leo, itaenda kwa watoto na mzao wote wa Kaini wote ndio ulianza kulala na malaika. Sema wa malaika wakafurahia ile nusu ya tatu ya mapepo yenye nani ikaanza kuzaa majitu na mzao wa Kaini. Mzao wa Kaini. Yule aridhike na wa ndugu yake. Na Mungu anamuuliza, ndugu yako yuko wapi? Yuko wapi? Mimi ndio mchungaji wake. Asema, ah, sawa. Damu ya ndugu yako inalia mpaka hapa nilipo. Mungu si Mungu wa hukumu tu, ni Mungu mwenye rehema. Kama angalihesabu dhambi za Daudi. Ona kisa anafanya mambo kama haya Daudi. Hata naita tena Yesu mwana wa Daudi. Bwana ni wa rehema. Lakini si kwa sababu ni wa rehema ndio kila mtu atembee jinsi apendavyo machoni pake. Hapana, utalipa. Na siku utalipa utajua kama ni venye ulipanda. Ukipanda wema utalipa, wewe utalipa wema. Ukipanda heshima utapanda heshima. Vijana, hawa ni dada zenu, hawa ni badala yenu. Kama mjaoana ni wadada yenu hawa. Habari ni kaka yenu. Tuko badala na kaka mahali hapa. Palilia. Palilia. Ukipalilia kazi yako pamoja na Mungu, Mungu atabariki kazi ya mikono yako. Sema haleluya. Ukipalilia watoto wako pamoja na Mungu, Mungu atabariki watoto wako. Usiwaambie sema hawa hawatafanya kitu. Hapana, nikipalilia pamoja na Mungu, Mungu ana kile atafanya, hatashirikana, atabadilika. Nipalilie pamoja na Bwana. Sifa kwa Bwana. Usidharau kazi ulionayo. Usidharau kijana ambao alikupata. Mungu baki kuwa mume nyumbani mwako. Usijuani kuwa wewe ndio sasa ndio wa nyuma sababu ya la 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 la. Na mama ni mama, mwanamke mwanamke, na mwanamume ni mwanamume. Wanaitwa, mmoja anaitwa Isha na mwingine anaitwa Ishi. Ishi ni mwanaume na mwanamke ndio Isha, ndio Kiebrania. Ndio kusema kule mbele. A S H A. Isha mwanamke, kilichotolewa kwa mwanamke, kwa mwanaume. Bakia yule ulivyo, kama mtumishi ambao kila kitu kimepaliliwa na Mungu, na mkono wa Mungu utaona utakuwa juu yako.
Utaona baraka za Mungu zinaanguka juu yako. Asante kwa sisi. Kituko hapa tunamenyana kila siku na maneno mabaya. Mtu hatutamwambia wazi. Huku tunamaliza na maneno maneno. Na tutasema haleluya frère, haleluya ma sœur. Haleluya. Inakuwa ndio salamu. Haleluya iko salamu. Haleluya iko salamu. Ni kusema ndivyo, iko hivyo, sema ndivyo. Tunakubaliana. Ndio maana haleluya haiko jambo. Shalom ndio, hiyo ndio salamu. Unamtakia mwingine amani. Ndugu yangu, je, kinywa yangu imekwisha paliliwa? Masemi yangu imepaliliwa? Watu wanaponisikia nikisema nikitembea. Tusimame tuombe Mungu. Tubakie waaminifu kwa machache, na hata Mungu atatupa yaliyo mengi. Tutaomba Mungu. Na baada ya hapa tunaita watoto. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona uko mbinguni. Yesu ni wangu, na mimi wa Yesu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamuona uko mbinguni. Yesu ni wangu, nami ni wake. Tuna mikono yetu juu. Tufuate maombi haya mafupi. Tutakiri haya. Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kuna mambo mengi nimeyasikia asubuhi ya leo yananihusu mimi.
Mungu Baba, kwa jina la Yesu, kuna mambo mengi nimeyasikia asubuhi ya leo yananihusu mimi.
Niwezeshe Bwana, nibadilishwe na wewe, na mimi nikubali kubadilishwa,
Niwezeshe Bwana, nibadilishwe na wewe, na nimekubali kubadilishwa, nikupokee Bwana, na nikukubali Bwana kama Bwana na Mwokozi wangu.
nikupokee Bwana na nikukubali Bwana kama Bwana na Mwokozi wetu. Ninaamini shetani kazi zake zimekwisha,
Ninaamini shetani kazi zake zimekwisha,
na haacha kazi zako zianze.
na acha kazi
Tangu siku ya leo niitwe kiumbe kipya, nifanane na wewe Yesu.
tangu siku ya leo, niitwe kiumbe kipya, nifanane na wewe.
Ninashukuru Bwana kwa kazi ya msalaba ambayo umenipenda zaidi na unanifuta dhambi zangu.
Nitashukuru Bwana kazi ya msalaba. Ulinipenda zaidi, ulifuta dhambi zangu.
Sababu nakuja kwako na nimezitubu kwako Bwana kwa neema yako kubwa.
Leo nakuja kwako, nimezitubu kwako Bwana, kwa neema yako Bwana.
Kila mtu aombe Mungu mahali alipo. Tuombe.
Asante Bwana.
Baba, asante Baba, asante Yesu, asante. Asante Yesu. Asante Yesu. Wewe ni Bwana, asante. Haleluya Yesu ni Bwana. Kweli Bwana, asante.